Mimi naweza sema mimi kama kijana wa hapa area yangu, mimi ni kijana naitwa Charles Asangu Kevo, nimetoka Cheptulu Kapsabet. Mimi naweza sema aje? Mimi kama naweza ongea na vijana wa Umoja 2 ama vijana wa Umoja 3 ama vijana wa Umoja 4 ama wale vijana wenye wako karibu na sisi. Sisi wote tufai tutumiwa na viongozi. Sisi tunajua kenye tunahitaji.
Kabisa.
Na uongozi bora unatoka kwa baba.
Kabisa.
Kama tunataka uongozi bora, kama maisha, hata unaona vile tumekuwa tukifinyiliwa, baba amekuwa akitusaidia.
But baba amenunuliwa.
Kama amenunuliwa, ule amenunua, atuoneshe risiti yenye baba alimwandikia umeninunua. Tukiona risiti hivi tutajua baba amenunuliwa.
Na baba hajawahi onyesha risiti.
Baba hajaonyesha risiti.
But sasa unajua ako pande ya government.
Haiko pande ya baba, ako pande ya wananchi.
Wananchi alienda kutusaidia pale.
Baba ako pande ya wananchi. Ule mwenye anasema ako pande ya government akuja tuoneshe baba ako wapi pande ya government.
But kuna watu wamejitoa side ya baba kama Orengo. Unachukulia vipi?
Orengo
Orengo akijitoa pande ya baba hajajitoa juu bado ndio chairman wa ODM.
Kenya anasema ndio baba anasema.
Kenya anaambiwa ni baba amemwambia. Na Kenya anasema ni baba anafaa kuwa amesema. Kama si yeye baba amesema, hiyo naye tuko nayo. Kuongea ukweli, kama vijana sisi tumeamua hatumiki na viongozi vibaya vibaya.
Very correct.
Tumeamua kama ni Toru ni Toru.
But Gachagua kwa saa hii amechukua opposition sana, anawaka, mnachukulia vipi?
Gachagua kama amechukua opposition bado hatupeleki mahali.
Vijana wanalia kwa dimanga.
Sisi tuko bado tu pale kwa mawe, alikuwa anasema mahasla, Gachagua tupeleki mahali.
But tumekuwa tunaona ana push crowd sana.
Anapush crowd gani yeye? Wale watu wamelipwa na ma MP wake. Mbona endi pande zingine, naenda tu pande tu kwa watu wake. Atembee Kenya mzima.
Tuone.
Baba anatembea kila mahali. Baba ogopi. Baba anajua ako na strongholds. Na sisi tuko kwa baba.
Mtabaki kule kwa baba.
Sisi tuko kwa baba.
Eh?
Sisi tuko kwa baba.
Haya,
Kama ni baba ni baba.
Safi.
Papa Weru.